Kwa nini hutaki kuja geto wakati umeshakula nauli yangu? Geto, yani geto, geto. Eh? Geto, yani wewe geto ukaja geto, yani mimi na wewe wawili tukafanya hivi. Geto, kwa nini hutaki kuja na kipindi nauli yangu umeshakula kwa nini?
Nilimwambia jana.
Nani?
Nilimwambia jana.
Sasa ulimwambia nani? Mimi nasemea mambo ya geto, yani wewe kuja geto, geto, yani geto ninapokaa mimi geto maskani. Uje tuchekeche mchezo.
Samaki, samaki.
Sijasema samaki, elewa. Yani hapo ninazungumzia geto. Yani geto nyumba. Mimi na wewe wawili.
Bichi, bichi.
Bichi. Sijasema bichi, nasemea geto. Wewe uje geto. Yani mimi na wewe hapa tunaenda geto. Wewe.
Basi tutatoka.
Mimi hapa sizungumzii kutoka na wewe. Yaani sitaki kutoka na wewe. Ninachokizungumzia hapa ni geto. Kwa nini hutaki kuja geto?
Basi tunaenda kusuka na mimi rasta. Tukapendeza.
Sijasema rasta, yani sijasema mambo ya kusuka mimi na wewe. Nasemea hivi mambo ya mdungunyuo, mimi na wewe uje geto nikudungunyue. Yani uje geto, geto kwangu mimi hapa napolala hivi. Uje nikudungunyue, mimi na wewe uje geto nikudungunyue. Nazungumzia mambo ya rasta.
Basi twende bichi tukatembee.
Bichi kufanyaje? Elewa neno. Mimi sijazungumzia bichi. Yani hapa mimi sisemei bichi. Mambo ya kuogelea sipendaji mimi. Hapa sipendi kuogelea. Nataka uje geto nikudungunyue. Eh?
Basi ngoja kwanza nikalale.
Ukalale?
Queen, unajua nimetoka huku na kukimbilia, nipo mchaka mchaka. Nimekuita wewe kwa sauti kubwa yani mpaka inaenda, lakini wewe unisikii. Kweli mbona tunafanyiana hivyo jamani?
Naomba uniheshimu. Si unanielewa vizuri? Mimi nimeolewa, ni mke wa mtu.
Sawa, najua kama umeolewa, lakini kumbuka nishakuambia.
Lakini nini? Kwani unajua kama mimi si shemeji yako ah?
Sawa Queen, sasa wewe ni shemeji yangu. Hamna atakayejua, hata kaenda kumwambia, hata kama ukinikubalia yule hawezi kujua.
Nitajua, nitajua, nitajua.
Ah, kipenseli wewe. Ah, vipi baba? Naona uko poa.
Poa. Poa, unanidungunyulia mke wangu. Unasikia? Ninachokihitaji kwako ni kubadilishie wewe maisha. Yaani uwe mrembo. Mrembo wa dunia kama wakina Beyonce, wakina mimi pesa nayo. Mimi sio mtu wa kawaida kawaida. Yeah?
Wewe huyo.
Utasukwa vizuri, utaenda kula vizuri, kwenye starehe utakuwa nyumba nzuri. Mimi usinichukulie kawaida kwa sababu unaniona.
Lakini unasema hapa mtaani kwamba chakula chenye cha kukununulia mwenyewe kinakushinda.
Au ni maneno ya watu, hayo ni maneno ya watu, usiwasikilize. Mimi nakubadilishia wewe maisha. Yaani nakuweka ndani, naenda kukudungunyua. Wakati nakudungunyua, naendelea kukubadilishia maisha, unakuwa mrembo. Sio wa namna hii wewe. Eh? Mimi nataka nikupe story ya wanawake ambao waliopita kwenye mikono yangu nikawabadilisha. Nakupa story. Nimewabadilisha wanawake wengi. Unamwona Wema Sepetu? Wema Sepetu si unamjua? Nimembadilishia mimi maisha. Sio masiala. Achana na Wema Sepetu. Unamwona huyu Zuchu? Mimi ndo nimembadilishia maisha. Na wewe nitakubadilishia maisha. Mimi nimeshawahi kukutana na akina Beyonce. Beyonce akawa ananililia lakini nikawa simtaki. Mimi nakubadilishia wewe maisha.
Mke wa mtu huyu, acha ujinga, utabakwa wewe.
Achana nayo.
Mke wangu, kwa nini mnakuja kuzungumzia mtoni wewe na huyu mwanaume mna lengo lipi?
Nilitoka zangu sokoni, nikapita zangu mtoni, ikabidi nichote maji kidogo, alafu naona ndo akawa ameingia, ikabidi nisalimiane naye hata
Mnasalimiana vipi wakati anakushika kiuno? Mimi nashuhudia kwa macho yangu mawili mawili, two is people's machos.
Mimi sijashika popote, tuheshimiane.
Mimi nimekuona baba, nimekuona mimi.
Sawa? Wewe tulia.
We nini?
Mimi nimepita hapa nikamwona shemeji. Kistaarabu, kistaarabu. Hauwezi ukampita mtu, lazima umsalimie.
Hiyo inajulikana kiserikali.
Na ndio maana nimemsalimia kwenye kujulikana hapo.
Na hamna chochote kinachoendelea.
Hakuna chochote. Mimi na wivu, mimi nitajinyonga, mimi nitakuja kufa mimi na pressure.
Ah, we kufa. We kufa, lakini hakuna chochote kibaya kinachoendelea.
Wewe unanisaliti. Ndio.
Hamna kitu kingine kinachoendelea. Ni wewe tu.
Asante. Haya. Hapo ndo nakuendea mke wangu. Usikubali kuwa na mwanaume mwingine zaidi ya mimi.
Ah, bye bwana.
Asante jamani, kupendwa la. Sawa bwana. Wewe unamsalimia shemeji yako. Lakini lisiwepo jambo lingine tofauti na kusalimiana baba.
Sawa.
Nitakudungunyua na wewe.
Ah, shemeji bye.
Haya bye shemeji. Mtu baba.
Jitahidi. Asikudanganye mwanaume yoyote.
Sawa.
Mimi ndo mwanaume pekee. Kwanza sina wanawake wengi, niwe peke yako.
Nakupenda.
Asante. Najinyonga mimi. Asante mimi jamani, napenda. Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Asante sana.
Unaona bana?
Ndio nimekuja kusikiliza hapa. Kwa hiyo nitakiwa uingie haraka kabla mume wangu hajatoka nje. Si unajua tena.
Sawa, ni kweli. Na sina kikubwa cha kuzungumza tofauti na kile tulichokuwa tunaongea tangu mwanzo. Sawa, Queen. Unajua kabisa wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda kwa muda mrefu.
Nalijua hilo.
Sasa na mimi naona siku zinazidi kwenda. Uliniambia utaniambia, utanipa majibu. Lakini hadi leo upo kimya.
Sawa.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilisababisha.
Sasa hizi jamani.
Salama.
Mke wangu, nimekuletea simu yako ilikuwa inaita, umeacha ndani, inaita inasumbua. Simu yako hii hapa. Hii namba inaishia 70, ilikuwa nakutafuta. Shika simu yako. Haya jamani, mtanisamea kwa usumbufu. Mtanisamea kwa usumbufu.
Hiyo naijua, hiyo naijua hiyo. Na yaani mimi nilikuwa nakwambiaje? Unajua bila wewe si unajua.
Bwana. Sisi dakika 30 ndio tumekaa hapa. Na mimi basi umenitaiwa nyumbani na kazi zangu.
Yaani ina maana sana wewe, yaani hata hauwezi hata kujua labda wewe mwenyewe tayari kwao unajua.
Sasa najua nini? Wewe niambie tu nitie kibomboni bwana.
Yaani mama alikuwa akisema uje nyumbani uone.
Acha ujinga. Acha ujinga. Mwanamke atongozwi hivyo. Mwanamke atongozwi hivyo. Sasa unasikia? Hapo hesabu, yaani kwenye hesabu ambayo inatakiwa iwepo hapo. Lazima tutoe na kujumlisha. Sasa 165,000 tugawe, tutoe tugawe kwa watu wanne. Eti wanne, wawili mimi na wewe. Tunaipata shilingi ngapi? Na itakayobaki mle inabidi tujue kabisa kwamba kwenye ile tulioipata tutoe tena nusu nusu, tuigawe mara mbili. Wewe utoe nusu, mimi nitoe nusu, ili tuzichange tufanyie biashara, hizi zingine tukafanyie matumizi ya nyumbani. 185,000. Na elfu themanini.
185,000.
Laki
185,000.
na tano.
Tunaigawia kwa ngapi umesema hii?
Kwa mbili, yani mimi na wewe two peoples.
Kwa mbili.
Mbili.
Hapo kila mtu anakuwa na bei gani?
Hapo
90,000 na ngapi na mbili?
ngoja ngoja tusibiane. 85,000, 90,500.
92,500.
Umeona nilivyoenda shule? Mimi nilikuwa
Na 750. Acha ujinga. Wewe hesabu yako ndogo utaibiwa.
sasa hapo tulipoishia ni 90 na ngapi? Na saba na 250.
92 na 750.
92 na 750. Twende.
Sasa mbona jifunua vile?
Wewe piga.
Wewe kuna
Twende, 92 na 750.
92 na 750.
50.
Kwa hiyo sasa hii ndio tunaigawanya kwa mbili. Kila mtu anakuwa na 46. Na hii 46 umesema tuigawanye kwa wewe.